Serikali iliunda timu ya wataalamu kwa lengo la kupitia na kuchambua kwa kina utendaji na uendeshaji wa mashirika ya umma hapa Tanzania, ili tukifanya uamuzi tufanye uamuzi ambao utakidhi matarajio ya Mheshimiwa Rais na nchi yetu kwa ujumla. Na katika kutekeleza hili, sekta ya umma itajielekeza katika maeneo yasiyovutia uwekezaji kwa sekta binafsi. Yale maeneo ambayo kwa hali ya kawaida sekta binafsi haivutiwi, lakini muhimu kwa uchumi wetu, serikali itajikita huko. Serikali itaendelea kupunguza mzigo wa kuendesha mashirika ya umma yanayohitaji ruzuku ya serikali katika kujiendesha. Tunataka kuona serikali inapunguza mzigo huo. Kwa hiyo tutabaki na mashirika ya umma ambayo yanapokea ruzuku, ambayo katika hali ya kawaida ni lazima yapokee ruzuku ili yajiendeshe. Kwa mfano, kama unazungumzia shule ya umma, kwa vyote vile shule ya umma haiwezi kujiendesha kwa ada. Kwa hiyo ina haki ya kupokea ruzuku. Lazima tujiulize, wewe unapokea kodi ya Watanzania, ni muhimu ama kodi yako hii tuipeleka maeneo mengine, hiyo kazi unayofanya ifanye na sekta binafsi? Tunataka kuona kwamba fedha za kodi za walipa kodi wa nchi hii zinatumika kutoa huduma ya umma ambayo Watanzania wanazihitaji. Mashirika taasisi zenye mwingiliano na mfanano wa malengo na majukumu yataunganishwa na kuunda shirika moja au taasisi moja. Sasa kwa nini tuendelee na mashirika mawili au matatu? Hayo yataunganishwa. Na katika matangazo yangu ya leo, moja ya uamuzi ambao tumefanya ni kuunganisha mashirika namna hiyo, na tutayataja kupitia mkutano huu. Kwa serikali imeridhia na kuelekeza kutekelezwa kwa mapendekezo hayo katika maeneo mawili. Kwanza, kuunganisha mashirika na taasisi 16 na kufuta mashirika na taasisi zingine 4. Kwa hivyo leo ninatangaza mashirika na taasisi za umma zinazounganishwa na kufutwa katika awamu ya kwanza. Kama nitakavyosema baadaye, hili ni zoezi endelevu. Kwa hiyo mara kwa mara ama mimi mwenyewe ama katibu mkuu ama msajili wa hazina, kutokana na uzito wa jambo lenyewe, tutakuwa tunatangaza taasisi ambazo zinafanyiwa maboresho. Kwa hivyo nianze kwanza kutangaza mashirika na taasisi za umma zinazounganishwa. Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, National Identification Authority NIDA, inaunganishwa na Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini, yani Registration, Insolvency and Trusteeship Agency RITA, na kuunda taasisi moja inayohusika na utambuzi wa matukio muhimu maishani. Benki ya Kilimo Tanzania, Tanzania Agricultural Development Bank, na Mfuko wa Pembejeo za Kilimo, Agricultural Inputs Trust Fund, zinaunganishwa ili kuwa na taasisi moja itakayohusika na mikopo na ugharamiaji wa maendeleo ya kilimo nchini. Mashirika ya taasisi za umma zinazofutwa ama kuvunjwa. Kuna tofauti kati ya kufuta na kuvunja. Moja, Shirika la Uzalishaji la Jeshi la Polisi, Tanzania Police Force Corporation SOL, TPFCS linafutwa. Pili, Taasisi ya Chakula na Lishe, Tanzania Food and Nutrition Center TFNC inafutwa. Tatu, Bodi ya Pareto inafutwa na shughuli zake zitahamishiwa katika Mamlaka ya Usimamizi wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko, yani Cereal and Other Produce Regulatory Authority COPRA. Namba 4, shirika ambalo tunalivunja, kuna tofauti hapo. Shirika la Elimu Kibaha, Kibaha Education Center linavunjwa. Katika mchakato huu hakuna mtumishi hata moja atakayepoteza ajira yake, na maslahi yote ya watumishi wa umma katika mashirika na taasisi ambazo zinaathirika yatalindwa na kuzingatiwa kikamilifu kwa kuzingatia sheria na kanuni za utumishi wa umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo hakuna sababu yoyote ya watumishi wetu wa umma kuwa na hofu ya ajira zao. Ajira zao zipo salama. Ambao wanaweza kuwa na wasiwasi ni wale wenzangu na mie, aliyekuwa CEO, mkurugenzi mkuu, mwenyekiti wa bodi. Maana yake tukiunganisha haiwezekani kuwa na mwenyekiti wa bodi wawili, atakuwa mmoja. Anaweza kawa yeye au mwingine vile ambavyo Mheshimiwa Rais atapendezwa. Sasa hao sisi kwenye hizi nafasi zetu za kuteuliwa hizo hazina tatizo lolote.